IkoNini episode 140, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
IkoNini. Yep.
Yeah, alafu before to introduce msee wetu wa leo, acha pia tuambia wasee wasome kwa kituambia juu anataka a live IkoNini show with a live audience, sindio? So tumesettle on the 16th of December.
Yeah.
Tutakuwa Unseen Wood Avenue, sindio?
Unseen Wood Avenue, yeah.
Yeah, tikiti ni 1500 shillings peke yake. Ni limited tickets, hiyo place bigi, sindio?
Yeah, si place bigi, ni kaka movie theater fulani ka small. Very intimate. Yeah.
Yeah. So kwa wasa wanatafuta bibi ka Zack, unacheki the choice of words, very intimate.
Intimate, yes, yeah.
Yeah. So itakuwa the 16th, hiyo ni like si Friday inakuja, niyo Friday ingine, sindio? Alafu itakuwa from 5 to 8 p.m.
5 to 8 p.m., yeah.
Yes. So kama uko Nairobi, of course, kama unatoka job, tunakupatia time ya kutokea. Kasi hivyo kawe ni moja wa ni the summer bunnies.
Summer Bunnies.
Yeah, jo umetravel jo hizo hiyo time, yeah, kuja jo tuonane jo, sindio? Iko nene.
Yeah. At least wale wasewaga na connection mbaya kwa Verizon, si ushindwa kuongea nao.
Yeah, jo. Wasoge, yeah. So
So hii time tuko nao live.
yeah. So tuna look forward to hiyo. Itakuwa like 3 hours of dopeness, na of course afterwards tunaweza hang around, sindio? Yeah, so tacheki. So hiyo siku I think hakutakuwa na live ya usiku because it's a Friday.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah, so the only way kucheki wase live hiyo siku ni kutokea kwa the show itself. So make sure tumepatana. That's on the 16th of December, Unseen Wood Avenue. Unseen iko maside za Yaya, sindio?
Yeah, just past Yaya.
Yeah.
Kuna ka petrol station fulani kapia kamejengwa hapo hivyo, kuna like so the opposite your petrol station ile iko na hizo ma Ken, not K, Chicken Inn.
Lakini sahau tuko online.
Yeah. Oh.
Kawezi tupata jo, kau tupata online utapata Unseen jo, iko online jo, tumia tu Google Maps, sindio?
Yeah, tumia Google Map, yeah.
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 Alafu mse tuko naye leo nishaimtajaga, na nilimtaja ikikam to story na kuambia wase like one of the most distinctive voices in the Kenyan music industry. Mse mwenyewe anaitwa Denzel Kong. Niaje Denzel?
Poa sana, poa sana.
Yeah, so lazima nimuulize jo, 'cause unataka kurelease Zack. Zack, unataka kuambia wase kwa nini release hiyo ama zi?
Mazee niko na ile kitu huitwa liquid ass.
Kuna vitu nakaa Zack alienjoy jana zile zikaleta nini.
Inaniharakisha yani wa.
Yeah.
So lazima niende home nikuwe hydrated kiasi na nikae karibu na mahali ya kudispatch.
Yeah. Lakini tuna hope si ati uli eat pussy alafu unaweza kuwa umebreak record.
Aziz.
You're like damn.
Yeah.
Yeah. So ushawatch movie ya Denzel Washington inaitwa Training Day?
Honestly sijawahi.
Yeah. So kwa Training Day kuna kuwaga like one of the best scenes, one of the most watched scenes. Hata wasoishare kwa Instagram nini, kina TikTok.
Kwa Instagram, TikTok, yeah.
Waga place fulani, yeah, Denzel iko kwa neighborhood fulani hapo.
But I think nimeiona hiyo clip.
So like character yake alikuwa anaitwa Alonzo Harris. So Alonzo Harris like amefika the end of the road, lakini amini cause alikuwa karao, alikuwa akiingia kwa mtaa kila mtu anamuonyesha heshima. Saa amefika time hakuna mtu anamuonyesha heshima, so iko zile za King Kong ain't got shit on me. Sasa hiyo design yake ya Denzel Kong tukisikia yani lazima tukumbuke.
Yeah. Tukumbuke hizo,
Jo.
Ah, si ati nini.
Yeah, so ni aje jo?
Mi niko fiti manze, nashukuru nimefika bana finally.
Yeah. Oh, okay.
Mi ni fan jo.
Yeah, asante. Sufurahia sana kunini kucheki mafan pia from the other generation, 'cause unajua nini, compared to sisi when your generation ingine tunacheki sisi ni tubudajo sisi.
Kweli. True. Kweli.
Yeah, jo, so but nini, mi kitu fani nilikamkula juu yako through the Kitu Nono remix. Najua hiyo ndo nilikuwa like ni msem gani jo iko kwa hii chorus jo, 'cause hiyo time sikuwa najua ni ngoma yako, but jo unakuwaga na hiyo voice, sijui kwa ulikuwa unajua ni kitu ushaiambiwa ama wewe ulikuwa unachukua tu ni voice ya kawaida.
Kitu fani ni nikianza mziki sikuwa naroga na hiyo sauti.
Yeah.
Jo, nilikuwa na kasoprano fulani jo kafani. Ukisikia hata utaamini ni mimi manze. Jo.
Bado unaweza kakumbuka ama ilikuwa nini, voice ili break ama ndio uliamua kuchange?
Voice ili break.
Oh.
Alafu tuseme ilikuwa advantage jo.
Jile ime break then alafu nikasikiza Questa, I'm like, jo, umse si ni sauti yake tu anaimba nayo bana. Sana jiuliza mbona mimi nisidu kitu kaa hiyo.
Yeah.
Ile tu nilitry tu manze, nimeingia studio, nimetry, nimedu kitu jo, imesound fiti mbaya.
Oh.
Nikasema sasa hapo ndo Kong ikakuja sasa pia.
Oh, so ukiwa na soprano ulikuwa unaitwa kwani nani?
Nilikuwa naita tu Denzel manze.
Oh, Denzel, eh? Yeah, alafu jo hiyo jina yako jo ni nani alikupatia hiyo jina, Buda ama mother?
Jina Denzel ni madhe jo.
Yeah.
Madhangu jo alikuwa fan wa Denzel bana hizo.
Yeah, 'cause no, I guess jo, yeah, 'cause hizo nakuwaga hizo siku za naming yani, 'cause kulikuwaga na hiyo jinga iko ina happen masaizo jakani, ile ilikuwa watu walikuwa wananemiwa after famous people. So mwambiaga watu, mseka umeangukia jo, 'cause unapata wewe ulizaliwa 96, kuna kuzo wangu alizaliwa 95.
96 manze.
Hajua anaitwa nini jo? Anaitwa Yitzhak Rabin. Yitzhak Rabin I think alikuwa ni prime minister wa Israel jo. Yani tuko na zile, alafu unajua Waisraeli watakagi na stori za watu weusi, niko sure akipata naye za shindoni fala gani.
Huyu nani huyu?
Yeah, lakini siwezi kuwa surprised unapata kuna kamjaka kanaitwa Netanyahu, unajua yani
Bana, hiyo jina inakuwaga yapi by the way?
Israel bado.
Nimeisikia walai.
Yeah.
Ngore hizo hata majina fani fani jo.
Hata yeah, siwezi kuwa surprised hata kuna Osama bin Laden. Yani wajaka jo alikuwa na nini. So ukiangukia jina kaa Denzel unafurahia jo, it could have been worse.
Kweli.
Yeah, so unajuaga hizo.
Jo. Lakini hiyo jina inamalizanga.
Yeah.
Usicheze. Hiyo jina inamalizanga mbaya.
Yeah, alafu pia ukamake sure sauti ni ya kiDenzel yani.
Manze mbaya sana kuguruma all the way manze.
Yeah.
Tuseme ni added advantage pia.
No, hiyo ni poa, hiyo ni poa. So leo nataka tubonge juu ya vitu kadhaa na pia of course juu ya the generational difference. Nataka kujua like perspective yako na few things. Kama I think hata before to dive into music, history ya Hustler Fund unaionaje? Na usha try kuregister?
Jo.
Ushafinyako ka *254#?
Wapi jo manze. Mi hiyo kitu naigwaya mbaya, sitakudanganya. Sijui mbona. Kwa sababu honestly ukiangalia sahi, ukiangalia kauchumi ka sahi jo, hatuko place fiti.
Yeah.
Hatuwezi sema tuko place fiti, ni kubaya, yani times zinaenda tu zikiwa hard, alafu all of a sudden tuko na fuliza already.
Yeah.
Alafu watutolea hapo ka Hustler Fund. Bro, unapata 14 days kulipa.
Yeah.
Usipolipa tena ni ngori.
Yeah. Usipolipa nini inaenda kuhappen?
Si mi sijui, nimekuwa nikicheki mtandao ati isipolipa tena inakuwa tena ni mpaka stenje ama ndio nini, sijui unashikwa tena bana jo 14 days mtu upate labda msee ana kawera Kenya anaweza sema ati ndarudisha nayo hii deni.
Isitiza kwa wengi jo. Kuzi 14 days, hii ni biz gani unaweza do in 14 days?
Jo, una punch kwanza jo, punch jo.
Yeah. So kawe ni msanii, hii 14 days maybe mpatiwa 500 bob. Unafaa kushoot video, record ngoma, upload on YouTube.
Jo. Yaani mi naona ni kutuongezea mashida bana.
Yeah.
Hivyo ndo mi naona ni kutuongezea mashida jo, juu hakuna vile ndakuwa nafuliza tena nikuwe na Hustler Fund ya kulipa. Sina wera.
Yeah.
Jo, ndasongaje mbele?
Yeah, kuzi ndio kitu nashindwa nayo like sijui kuna mtu alisema ati watu wanai criticize wako detached from reality.
Aje sasa?
Pia mi ningetaka kujua ile kitu alikuwa anamaanisha, but so far ni hivo, like kuna 14 days, kuna hii 8%, which of course ukiborrow songovo unalipa 501, so that's good, 501.53 ama 542 shillings. That's good, that's the good part. Shida ni hii story ya hii 14 days, ni biz gani unaweza do in 14 days?
Jo, hiyo limit bana. Exactly, ndio urudishe hii do yao.
Alafu mi the first time vile nilisikia nilikuwa najua ni kafinje, nilikuwa najua kila mtu anapatiwa kafinje, sinajua.
Bana.
So unajua kafinje at least alafu naambiwa lipa after mwaka moja, make sure umelipa. So nilikuwa nafikiria hivyo, but nikafind hata ukipatiwa nini lazima ulipe. Wase wengi sana wale wame apply, that's why nilikuwa nakuuliza kwa umetry ku apply, but watu wengi wale wame apply wamepata limit yao ni less than thou.
Most wenye mimi nimeona wameapply by the way ni punch wanapewa.
Yeah.
Hadi saa unashinda sa punch. Okay.
Hiyo si uende tu kwa political rally jo upatiwe.
Jo, punch ni kitu nikirauka asubuhi Niseme acha nitoke nje jo nikahustle.
He. Yeah.
Jo nikifika jo siwezi kosa kapunch kangu, unacheki. Sasa mbona niichukue kwa deni? Sasa nieke tena deni juu ya deni, ni ma stress tena zingine juu haziwezi.
Yeah. Na alafu unajua vile wanatuitisha pin pia ndio nacheki awasi wanasema ni tricky ati unaweza kwa hii gava, si, ukiregister lazima uweke pin yako ya M-Pesa.
Bana. Wanaitisha pin ya nini tena?
Yeah.
Ngori.
Yeah, so kuna wasi wanasema ati hiyo itakuwa ni ile design ukiwa na deni gava ina withdraw tu kutoka kwako. Si ka M-Shwari, ja vile M-Shwari waga do yako iko hapo, Safaricom wanaona do yao nawezi chukua. Hii ni mkono wa serikali jo.
Manze, na watu wanachukua kimabavu.
Yeah, jo inaweza kuwa inachukuliwa alafu mpaka hata unatuma message hata ujinga tutakukujia. So kuna hiyo ile watu wanashindwa kutendaje, but I don't know if it's a good idea. But alafu kuna mse pia alifanya like ma statistics hapo. Unajua kuna kuwaga na ma professional, kuna mse alikuwa anasema ati according to yeye, hiyo do, anyway you look at it, inaenda ku get lost, ati there is no way gava inaenda kurecover do yake, acheki. So this is supposed to be a good idea, but saa tujui kile kita happen. But umecheki vile nini, wasi wamekuwa wakienda kwa hizo rallies wamekuwa wakiangukia. Kuna mse alienda sijui kuuza painting akapatiwa 50K, sikia kitu kaa hiyo.
Ezi, rali gani ya kwanza?
Hizo tu hizo mama, I think ni launch. Alafu
Hii fulani ilikuwa juzi.
kuna mse wa mahindi alipatiwa 50K, wasi wanasema ni karao.
Hiyo nimecheki. Hiyo nimecheki.
Umecheki?
Aliyekuwa hapo akaambiwa choma mahindi hapo, jifanye ni msaa mahindi.
Yeah. Yeah. Kwa sasa ni karao hii 50 wamempatia itabidi arudishe.
Itabidi amerudisha nini, ama pengine labda ni huwezi jua. Kwa close tu hapo anajua ule nani ndio ako naye.
'Cause inaweza kuwa
Lakini hii gava mi sijui.
Yeah.
Mi naona tu wanadu vitu juu ya kufanya, like hawajapiga hesabu, unapata.
Yeah.
Like ni ile tu waliamka wakasema we hatujui kile tadu but tuidu.
Yeah. Yeah, kuna hiyo feeling. Alafu kuna ile feeling ya wanatry kudo vitu kuprove Uhuru wrong.
Exactly.
'Cause unajua unaweza kuwa na idea na idea ni mbaya, afadhali uachane nayo than uendelee nayo just to prove Uhuru wrong. So
Juu unajua ataenda ameumiza sisi the public kutaka kuonyeshana kifua ipande ingine, na haifai hivyo.
yeah.
That's not guidance mkiniuliza.
Yeah. So kuna hiyo story ati Kakarao ndio kalipatiwa hiyo pesa. So kumekuwa na hizo ma rumors. But mi naona like an easier way kawe ni hustler, ngoja tu uende kwa rally zase utachota hiyo songovo na hakuna mtu atahitaji after 14 days.
Jo.
Yeah, like
Ikitoka imeenda hivyo ni bia.
yeah, hiyo hustler fund on the ground ni better than hii hustler fund ya nini. Yeah, so kumekuwa na hiyo story ya pin, ati pin inaweza enda nini. Yeah, so that's one thing. Alafu kitu ingine pia lazima nikuulize juu kwa the music industry, ulicheki performance ya Nikita Kering?
Hii ya BBC nini?
BBC,
Hiyo nilicheki.
Kwa the orchestra, na the orchestra, eh?
Bana. As in hiyo performance ilikuwa sijui niitaje, it was so dope, yani it was beautiful. That's the word I think. It was beautiful juu mi ametoka kwa map first of all.
Yeah.
Juu mi sijui any other artist mwenye amefika on such a platform.
Oh, yeah. Kutoka Kenya.
From Kenya sijui.
Yeah.
Alafu she's just different pia, unajua. Musically, though sahi competition iko high, juu hadi mademu ameanza kuengage, unapata kuna kina Brandy Maina, but
Yeah. Kuzuka Brandy Maina off the nini off, yani nikikupoteza kidogo. Brandy Maina apparently yeye ndiye alikuwa na the most streamed song hapa Kenya. Ulicheki?
Nilicheki.
On Spotify.
Hiyo Spotify Wrapped hiyo nimecheki.
Ilikuwa ni yeye. Alafu of course nini, kwa kuna alihold her own. Ukinikuna ukinikuna back nitakukuna front.
Odem ni mdeadly.
Hiyo line ilikuwa inani confuse, nilikuwa nashindwa huyu dem anamaanisha nini hicho. So ndo nikajua, oh, ni back na front. Okay, ilinichukua time jo. So yeye ndiye alikuwa the most streamed. So back to Nikita.
Nikita, personally me I'm a very big fan of that girl, manze.
Yeah.
Her voice, hiyo sauti yake inibamba sana. Inshallah tutaja dudoba.
I'm looking forward to that, but aside from that,
Yeah, wanataka kwenda ubabini kabisa.
vibaya sana jo. Tulete ughetto na ubabi pamoja, tutese tutese bana kote kote.
Yeah.
But her performance was great. It was very great. Me, the last song, hey, song, wow, the last song she did.
Yeah. Zizi, hii lazima ujue nini hii niko ni atu apologizige for slip of tongue.
Jo.
Alikuwaga si ni Waafrika bana, wengi wetu tunaweza bonga at least four languages.
Iko nini?
Yeah, mlami anaweza bonga language moja jo.
Moja jo.
Sisi the average person ni four languages jo, 'cause Sheng is a language in itself.
Bana. Bana tuna mix zote zote.
Yeah, jo, tunazimix zote jo. So yeah.
Yeah, so yeah, your performance ilikuwa so dope juu mimi actually the last song she did ni my favorite song.
Yeah. Hiyo PIOY ama put it on ya.
Hiyo kuna hiyo sauti yutumia bas bas that.
Yeah. Na, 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 na. Na, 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 na. So kitu funny na hiyo ngoma, I think hata niambia gase kwa podcast, mi the first time kusikia ngoma nilipataga wife akiwatch on TV, unacheki. Alafu vile imeduiwa, video imeduiwa, kuna history ya coffin. So sikuwa naisikia sana, muuliza like, hii ni ngoma gani ya funeral jo umeamua kusikiza mara kaa 15 jo, kwani unataka kutuua?
Manze.
Ndio iko like, No, it's not nothing to do with the funeral, nini nini." So ndio eventually nikaisikiza. So kumwona akiperform, of course aliperform vizuri kabisa. Kwa wase wanashindwa vile wanaweza watch hii story, I don't know ka iko kwa BBC One Extra YouTube, lakini niko sure iko kwa BBC iPlayer. So kwa uko Brito, irukie chap chap, changamka, BBC iPlayer uicheki.
Jo.
Ka uko Brito na uko Kenya kaa wengine wetu hapa, unaiwatchia tu ka iPlayer tu chap chap, najua. So
Pole pole. But it's worth the watch bana.
ni kali sana 'cause pia kulikuwa na maperformance za kina CK, but sioni mtu ali
Bana Sarkodie hapo.
but still naona nani ndiye alikuwa the best performer. Maybe ni loyalty yangu. Alafu pia lazima nikuulize, kuna story tumekuwa tukibonga kwa hizi mapodcast, watu wa TZ wana struggle sana. So Zuchu aliishia majuu, akapata like a very empty, watu 35 waliattend. Rayvanny pia alido the same. Mi nilikuwa na blame on stories za lip syncing, lakini kuna wase wengine wanasema ati ni juu majuu mostly ni Kenyans. Kuna Kenyans wengi kushinda watu wa TZ majuu, na Kenyans will support Kenya more than wana support TZ.
Aje sasa.
So like Kenyans in America wata attend concert maybe ya Otile more than wata attend ya Zuchu, but unajua Diamond ni every country, so of course yeye atajaza.
Oh, ya Zuchu. Ah, Diamond ni
So wewe ukiona TZ wana struggle hivi, unafikiria ni jua nini?
well, unajua kuna kwa usanii kuna ile unaweza ingia studio record.
Yeah.
Hapo uko sawa, like you do a dope jam and you're so confident about it. Alafu ukifika stage sasa kinaumana mtu wangu.
Yeah.
Jo, live performance inakuwa jo hauko. So anaweza pata pengine hao wakifika pale kwa live performance ndo kidogo itilafu.
Yeah. Yeah.
Juu manze huwezi, unajua lazima ukwe better kote. Though sijakuwa nikifuatilia hiyo story yao, sita kudanganya, but hiyo ni kitu inachangia sana jo.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu inachangia sana juu kama huwezi perform on a live crowd, watu wana kuwatch hapo juu, inamaanisha you have a lot to do.
Yeah.
Na sahii tena, sahii naweza sema at Bongo, unajua kuna time job hiyo like Tanzanian music ilikuwa inasikika mbaya sana, but sahii focus kidogo imerudi chini.
Yeah. Yeah.
Sahii focus ime spread, iko all over, like kuna focus yenye at least hata sahii unaweza sema KE music manze, watu wame shift focus huku bro.
Yeah.
Nilikuwa naangalia ma Spotify Wrapped za other artists jo, hadi mimi siamini watu wana do numbers manze, ni crazy wasana do numbers na inanibamba sana.
Yeah. Oh, okay. Yeah, hiyo ni poa.
So unapata shift hata imetoka Tanzania kidogo, na hiyo ni kitu tumefight for, so hiyo inaweza changia. It's either performance wise jo wako chini.
Yeah. Yeah, 'cause muaga na hiyo feeling like ni wakali, 'cause kuna watu wengi sana usemaga Zuchu hawezi imba. Sasa sijui wewe as a musician, do you think she can sing? Maybe niko biased,
Okay, maybe if
ama yeye usaidiwa na Na
Hata usaidiana bro, unajua ile ni a whole team behind.
yeah.
Ile ni a whole team behind. Si kama mimi ndaingia pale studio niko solo ama nimeingia na best yangu, mi na produce hapo tufanye mambo. Hakuna mtu ananikocha, hakuna mtu ananiambia ati wewe badilisha hapa. But sa pale unapata mtu ako na mbogi mzima hapo inamsaidia kudo vitu.
Yeah.
So unapata tena kuexecute inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
But sasa tena mbogi ikitoka wachwe hapo ambwe do hiyo kitu mmedu, inakuwa ni ngori.
Ulifanya, yeah. 'Cause to mimi like she can sing, so mi nafeel ni laziness, 'cause unajua lazima urehearse.
Kweli.
Ushachekigi like ukitaka kwenda kudo like a dope performance, you have to rehearse, and I feel like instead of kurehearse, yuko pale anacheza na Diamond, anacheza na Simba.
Lazima. And I take lightly. Wana hang out, wana chill.
So yeah, anacheza na Simba. Alafu nini, alafu kitu moja ile niko nafikiria juu ya nani, Nikita. Tukigo back to Nikita kidogo, Nikita iko 20 years old, eh?
Bana.
Na amesing like a lot of love songs and they've been beautiful songs, but mi nafikiria udem akishapata like one or two heartbreaks, sa ndio talent itatokea vizuri.
Ni ukweli inakuanga hivyo.
Yeah. 'Cause sijui kama unajua ude mwingine wa TZ anaitwa Nandi.
Nandi namjua.
Nandi kuna time nudes zake zilileak. Ulicheki hiyo time akiwa na Bill Nass tu bado? Ulicheki hizo Bill Nass akimshika, ilikuwa ni ka video fulani hapo, Bill Nass anamfinyafinya rasa.
Hizo hazijanifikianga jo.
Ile time bado alikuwa mdogo, so alikuwa kwa room, alikuwa amesota kabisa, so ni poor lighting, poor everything. So kuna susemaga ni revenge porn, 'cause kuna time alikuwa amekosana na huo msee Bill Nass, afu akamfinyafinya rasa nini, hizo vitu zika leak. After zileak, around hiyo time ndio akatoa ile ngoma yake inaitwa Kivuruge. Kivuruge ilikuwa na pain. Your pain makes great music jo.
True. I relate.
Nikita akibreak your heart, sasa ndio mtaamini anaweza imba jo. Acha.
Acha apatane na watu wawili watatu hivi wamwongeze lyrics.
Yeah, wawili watatu jo, hata mbreak heart, si ndio jo? Ha, ndio ile pain itatokea jo, si itakuwa hivyo.
Unaitwanga na emotions mtu wangu.
Yeah.
Kikiumana, wacha tu.
'Cause unaweza cheki hata huyo dem aitwa Nandi, after heartbreak iisha, saizi amekuwa akido tu very happy songs, hajadu a sad song kaa Kivuruge, unacheki? Na ni vile ile ule msali mvuruga jo. Unavuruga jo mpaka unakamu na nini. But nini, mi kikam to performances, musemaga Kenya imechapa TZ. TZ wanaweza tuchapa na vitu zingine.
Mbaya.
'Cause hata hii nani, Shin City ulionaje?
Shin City ya LD.
LD,
Okay, hiyo sijaangalia though, nilikuwa najua kulikuwa na Shin City fulani ya LD.
yeah.
Sijaona hiyo performance.
Haujaona mapicha?
Hata mapicha sijaona bana.
Yeah, hauja hii ilikuwa imejaa.
Kuja naona je ilikuwa imejaa.
Yeah, jo LD jo wasa wako wanataka kujua.
Nilikuwa na mabeste alikuwa ameenda hizo rada, alikuwa ananipanga kulikuwa kumejaa mbaya.
Yeah. Si ndio jo? So alafu nini pia walitokea Klepto. Yeah,
Walifika hiyo Shin City. Noma sana.
'cause by the time Klepto
Oh, nakumbuka nikiona actually si walikuwa wamepost ka photo wakiwa wote watatu hivi before hiyo day.
Yeah. So Klepto akitokea ulikuwa old? Yeah. Kitu kama tuendelee ama tusiendelee ikitokea ulikuwa mtoi kabisa?
Nilikuwa mtoi bro. Nilikuwa mtoi.
Yeah.
Nilikuwa mtoi lakini nilikuwa nawasikiza mbaya. Nilikuwa kamkora. Hizo enzi.
'Cause yeah.
Ukora haijaanza juzi. Unajua ukilelewa tena zima mtaa hizi zetu hizi.
Kwanza uligrow up mtaa gani?
Mi nime grow up Mathare bro.
Oh, wow, okay. Sikuwa nafikiria.
Huruma number 10.
Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause mi mtu wangu wa Mathare waga best yangu Rapture jo Githare, but Huruma of course ni Bobby Mapesa. Wajuzi tulikuwa naye hapa. Alafu pia nani pia ni mse wa Huruma, anaitwa nani, Nicky Big Fish. Yes.
Yeah, ni ki big fish nimepatana na hizo side za mlango some time back pia.
Yeah.
Yeah.
Oh, so uli grow up Huruma?
Nili grow up Huruma manze.
Yeah. Familia mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa hiyo time jo, unajua bado kama ng'ondo hazijaingia fiti.
Yeah.
Tuko kwa keja moja hapo, tuko mimi, madhe, guka, shosho, yani tulikuwa wote wote bro.
Yeah.
Jo tulikuwa wote wote hiyo time.
Kwani ulikuwa madhe alikuwa single mother kwani?
Bado mimi ni mtoi. Madhe John single mother bana.
Oh, yeah. So mpaka saizi haujui buda bado? Yeah.
Zijo.
Oh, hakuna kam ni msee kashaitokea like, tunafanana bwana. Sauti pia zinafanana. Hakuna msee ashaitokea?
Wapi jo, sijapata, sijaonanga bana hadi nashindwa izao. Lakini sina jioni story makani ni madhe kando.
Yeah.
Tuchapiane.
So nini? So we ni the only kid ama kuna wengine?
Zimi ndo the only kid, man.
Oh, wow. Hiyo ni nini? It does not get lonely?
No.
Yeah. Oh, so okay, wacha to go back.
Okay, ni juu niko na makuzo pia.
Yeah.
So unapata hao ndo na interact nao.
So hii keja ya Grand Buddha na Grand Mbuyu, nani alikuwa hapo? Umesema ni Grand Mbuyu, grandmother, madhako na nani tena?
Madhe na masiz sasa za madhe walikuwa kama wanne hivi.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa makuzo zangu tutoi, lakini hiyo time tukiwa watoi.
Oh, okay. Makuzo pia watoi bado wa
Sasa wasizi ya madhangu, sasa mwenye anafuata madhangu.
yeah. Na kwani hii keja ilikuwa big ya jamaa ni kufinyana tu?
Haikuwa big as such, ilikuwa tu ka room tu manze, najua.
Yeah.
But sasa ilikuwa at least hiyo ndio kidogo ni smart hiyo area. Jizo zingine unapata ni mabati mabati, alafu sasa yetu ndio at least ni semeti.
Yeah.
Kale ile semeti ile inaunganishagwa na matope na kajua hako.
Oh. Oh.
So tunakaa tunafinyana tu kwako kakeja kamoja. Ndio sasa madhe ndio akastep akaenda kuanza life.
Yeah.
Sasa mi akaniwacha na shosh. Ndio ile akikachapa kikachap, mi nikamfuata.
Oh. Oh, okay. Na sasa lazima niulize, alikuget akiwa how old?
Aliniget akiwa myang. Aliniget akiwa 18 huko manze, akiwa myang mbaya.
Oh.
But kile mubambika Johnny design amenilea unajua. Alafu kwetu jo mademu amekuwa wengi kushinda maboy.
Yes, unasikia hata ukiniambia hiyo juu hiyo keja, unasema mostly masista nini, but at least walikuwa na brother kwa hiyo familia mazi moja.
Mmoja.
Oh, mbigi.
Walikuwa ni bro mmoja, yeye ndo mbigi sasa, alafu hao wengine.
Oh.
So ni bro mmoja ama sisi watano. Alafu sasa mi ndio next boy hapo. Alafu sasa kuzo yangu sasa.
Yeah, kuna kuzo pia boy.
Hao wengine wote kuna kuzo boy sasa.
Wengine.
Hao wengine wote ni madenge.
Oh.
Bana. So it hasn't been easy.
Yeah.
But tunashukuru Mungu bana, tumefika mahali tumefika.
Alafu kuna kuwaga na hii theory moja ile usemekaga, sonza nipatie opinion yako, that maboy wameraisiwa na single mothers, kuna like some aspects of masculinity yenye ukosa. Una feel hivo? Like kuna
Mimi kwanza, mimi sasa mimi ndio mi hadi okay, nilikuwa hata mimi nilikuwa gani nafikiria kuna such a notion juu unapata mostly maboy wenye mimi napatana nao wenye ni boy kwa usola, wengine ni madema, kuna tu tendencies fulani unajua una get.
yeah, najuaga. Unakuwa ni msafi kabisa, yani nails ziko
But usafi, lakini usafi muhimu. Hadi mimi ni msafi jo, najua nimelelewa na hiyo kwetu jo, kwetu watu ni wasafi. But like mi niko na hiyo, mi niko na, yani siwezi sema mi niko na hizo tendencies fulani.
Yeah. Najua 'cause nikikuwatch, reason hata nimekuuliza ni nikiwatch sijai feel like umse ame grow up around madem, unacheki, sijai get your feeling, but kuna wase nakunga nikiwa nao seko nilikuwa notice, hey, umse jo, damn, like ni boy, si ati ni haina any nini, but yuko kuna level ingine ya cleanliness ile najua hata mi ni mclean, najua we ni mclean, but kuna level ingine ile mse ame grow up around madem inakuwaga mpaka ni ridiculous yani, najua like
Nakupata. True. Nimecheki maboy ka hadi chuo high school. Napata msee amegrow kwa madem ni wengi, so unaona tu behaviors tu zake tu utatel.
yeah, zingine jo.
Hata si lazima kushow.
Yeah, anaweza jam na yeye afanye mkono like, hey, buda.
Utajua tu. Manze, aina mzee bro rada.
Yeah.
But mimi ushukuru Mungu ni ile kwetu tena, kwetu jo watu ni mavichwa ngumu bro.
Yeah.
Sinajua tu wajaka tu wazae vile hukuwa vichwa ngumu.
Yeah.
Yani ile nilikuwa nanyukwa, yani siwezi kulala nje, asikulala nje, yani ingie kwa keja late bro, na kuna masaa unafaa kuingia by 6 uko ndani. Alafu unajua ukiwa mtoi unaingia kwa keja umeparara mbaya sana.
Yeah.
Unaingia kwa keja umeparara hapo, umechelewa, umeingia saa 1. Guksa kwa hapo, kwa Guksa alikuwa atuona wewe mtu wangu.
Yeah.
Nyaunyo kulikuwa gana nyaunyo jo special. Hiyo ni ukikosa unanyukwa mbaya sana.
Yeah, nyaunyo tena.
Bro, Discipline hiyo time. Mi ndo maana mi husema nililelewa fiti juu unaona hiyo kukuwa strict on a child pia ina help in a way juu mtoi anajua this is the difference between good and bad bana. Juu kuna keja ukienda jo huu mtoi ajali.
Yeah, kuna kuwaga na hizo.
Jo mtoi anadu vitu hadi wewe mwenyewe unajiuliza, jo mi nikiwa mtoi jo hadi kuna vitu kama hizi sikuwa hata najua. Bana, so
So sema kuna mtu ene za riziwa kwa hawa kijaka nazushiwa na Grand Buddha iko mandi alafu hamaanishi ule artist.
unaweza onwa wo.
Inaweza kuwa ni shida je.
Keja za wajaka zukuwa ngori. Huwezi leta kichwa ngumu.
Yeah. Kusaja watu wengi pia najua wale usemaga like wakiwa around like Grand Buddha, grandmother ilikuwa wanabembelezwa. Wo haukubembelezwa na Grand Buddha?
Akubembeleza lazima. Unajua ile kwanza mi kwanza gukangu alikuwa anibamba juu kuna time hata kasande kakifika hivi tunajua hiyo ni siku yetu ya kwenda kupiga malap na gooks hapo.
Yeah.
Malap malap nini atu spoil atubaye makriba, alafu alikuwa anafanya Proctor Alan. So unaona magoodies zinakuja kukuja.
Oh. Yeah. Oh, okay.
Mabika, macrips manini. Alikuwa atu spoil, lakini jo ukikosa mtu wangu, unaonwa wewe unaitana.
Utakubali. Hiyo time ana spoil your pleasure sasa. Oh, okay. But yeah, ni interesting ku grow up around madem. So nini your male energy ulitoa wapi? 'Cause pia na feel ni kama kuna vile usemaga energy is not lost, it's transferred, eh? So ukiwa around too much female energy, ndio hii male energy ulitoa wapi? Ndio uweze kuwa chali bado, uweze kufight, unajua uweze unajua kuna ile umanga kutokana kuwa around maboy, unajua kakinuka ni ngumi itembee.
No.
So ulitoa hiyo wapi?
Okay, najua uzuri ya kuishi tena kwa slums ni ile sishindi kwa keja jo.
Yeah.
Ikifika mi mchana jo na sijaenda chuo, mi nimetoka nje jo nimeenda kutafutana na mabeste zangu tukaparare pamoja. Tucheze futa, tucheze bano, unajua. Alafu nilikuwa na mabeste tu maboy.
Yeah.
Mi ilikuwa ngumu sana unipate ati niko around mademu. Juu sasa niko na mademu wako kwa nyumba bana wengine.
Yeah.
Acha hata niko exist na maboy wenzangu. Sasa unaona hiyo
Yeah, alafu uzuri.
kuishi na tena kuishi na maboy wa hood jo kichwa ngumu.
Yeah.
So hiyo ndio I think ilini help na my masculine side.
Yeah. 'Cause yenyewe alafu pia uzuri wa ukiwa mtoi ile time bado adole ijaingia, mtu atakagi kuwa na madem, unataka tu kuwa na maboy 'cause unachukua mtu chukua madem, ew, ew, yani inakuwaga like hautaki stories za madem.
Bana.
Yeah, so ina make sense. So yeah, I think that's maybe the difference now watu wana grow up saa hizi na especially ubabini wale wana grow up na single mothers. Kusaa kana grow up na single mother, hakuna kutoka nje, sindio? The only energy amezoea ni hiyo female energy.
Exactly.
Alafu akienda chuo anaenda hizi chuo za ubabini zile za there is no violence in this school.
Bas.
Unacheki, like so ana grow up na hiyo female energy kabisa, inakaa inakuwa ni hard kusurvive huku nje, 'cause huku nje jo raya zitaki kujua.
Huku nje jo bro, mi kwanza this year jo nimekuja tu kula lesson moja jo ni uko solo huku nje mtu wangu.
Yeah, jo. Yeah. Yeah.
Watu hawajali, watu hawajali. Hakuna baba yako.
Yeah.
Ukitoka nje ya nyumba yenyu, sahau.
Yeah. But alafu saa still we ni msemi yangu, so lazima nikuulize hiyo nini. Nikuwa nani, I think bado ni Boy Mapesa alikuwa anasema kuna time kulikuwa na ile wave ya wasee kukataa watoi wao. So una feel nini we mwenyewe unaweza kuwa kwa life ya mtoi wako son, especially after kugrow up with a single mother, ama kakinuka tu dem ajipange?
Mi hakuna, mi nataka ku right the wrongs, unaget.
Yeah.
Juu mi sija grow up na hiyo privilege ya kuwa na mzae hapo kando. Juu unaona kuna vitu imebidi njiforce ku learn as a man.
Kulan, yeah.
So mi siwezi taka mtoi wangu alack hiyo kitu.
Yeah.
Mi naweza dai nikuwe hapo kwa yani mtoi wangu aone my presence yani.
Yeah.
Isikati jo niko too absent. Jo siwezi repeat hiyo Hiyo notion yenye mi nilipata itakuwa blunder manze.
Yeah, the sins of the father.
Itakuwa ngori juu mto yangu nataka feel presence yangu ndio ikwe ya a rewrite my story, unajua. Isikuwe ati story ni ile ile.
Yeah, okay, ina make sense because pia mimi nini, of course mi siku grow up kwa like a broken home.
Jo.
Buda alikuwaga hapo, but kuna zile vitu kadhaa zile buda alido right na kuna vitu kadhaa zile nilifeel ni kama alido wrong, but hakuwa anajua amedo wrong. Ilikuwa like amecome from your generation ile being a father just meant either being a provider and being a disciplinarian, nacheki. So of course buda hakuwa anatu discipline sana, alikuwa ametupatiaga hiyo freedom, but kuna ile like hatungeweza tu kupiga story. So hiyo ndio kitu natry kufanya different, najua.
Nakupata. True, true, hiyo ni kweli.
Yeah. Mutakaga like mtoi tukae chini tupige tu story, ntry kumuunderstand.
Mkuwe free mbaya.
Alafu najua saa mi na raise dem, alafu kuraise dem ni different 'cause sisi kama boy tumegrow up tukijua madem ni like ukisha grow up umefika adole, madem wanakuwaga just a source of pleasure, unajua. Hakunaga ati, yeah, unaelewa, like afterwards we jipange, mimi nisha enjoy.
Nakupata. Ishi. Nishamaliza shughuli.
So nataka ukiraise mtoi wako hautaki, unataka at least ajue she's more than that.
True.
Yeah, so kuna hizo nini zile ni tricky, man.
By the way, unajua si tukiraisiwa juu hatuku come up na such notion.
Yeah.
Juu unaraisiwa, si tuliraisiwa ati kwanza wewe ya zamani wewe kwanza. Wewe unafaa kwa tu jo.
Yeah.
Always, yani umevunja tu yani atu. Yani huwezi jiexpress yani.
Yeah.
Na unajua mto yangu jo, mi nataka ni ati mto yangu anaweza kaa pale jo aniambie, mzae jo iko hivi na hivi, unapata.
Yeah, kuna hiyo. Yeah.
Lakini ati siku mto yangu jo anakula kashida hapo, lakini sati juu mimi nimemwekea ile kubonda haezi niongelesha, haifai, haifai.
Yeah.
Tunafaa kuchange hiyo perspective.
Yeah, 'cause kuna wase wengi sana, especially like wame grow up now with their fathers, lakini they know nothing about their fathers, nacheki, 'cause buda akiingia kwa haoni, sitaki makelele, najua kila mtu anyamaze.
True, true. Buda kwanza mkisikia kwa mlango mshaingia room.
Yeah, nacheki. So kuna, alafu kwao ni respect, but it's more fear than respect.
It's fear, eh. Na hiyo ni kitu watu by the way wau confuse.
Yeah.
Hiyo fear na respect hiyo watu huwezi confuse mbaya.
Yeah, 'cause msee una respect inafaa kuwa ni mtu mnaweza hang around na yeye, lakini bado unampatia heshima yake.
True.
Lakini mtu unaogopa hata hutaki kuhang around na yeye, najua.
Hata utaki kwa in his presence juu hujui nini itafanyika.
Yeah. Ile energy anatoa na hiyo energy inakuwaga transferred, nacheki.
True.
Yeah. So kuna hizo nini, yeah, but I feel like hiyo masculine energy, kuna vile watoi wengine saizi we uko lucky sana juu sasa hapa ni ile ghetto ilienda pikiwa like a positive, 'cause na feel ni kama kuna a lot of kids, especially hizi ma uptown neighborhoods, wale wana grow na single mothers, wana grow with zero masculine energy na wataka kustruggle huko mbele.
Ni ukweli. Mbaya, mbaya sana.
Kuzumang'aa inahitajika.
Sahi kwanza the times headed to.
Yeah.
Inabidi ukuwe kichwa ngumu. Roho safi.
Yeah, 'cause pia hutaki mtu wako jo aanze zile za Sammy Boy jo. Uliziona hizo?
Ngumu. Niliziona hizo jo watu wanaendesha mandai huku nje kumbe jo.
Yeah, jo. Yeah.
Ngori sana.
Wanaendesha na pia sehemu zao zingine ziliendeshwa.
Ziendeshwa. Tunadhani jo watu wana trade, kumbe wana trade for some other things bana. Ngori sana.
Yeah. So I feel like your masculine energy inahitajika, na so it's a very tricky balance, 'cause mi pia understandingi single mothers, nacheki msemaga there's no way a woman anafaa kuwa stuck kwa inaitwa nini, like a toxic relationship.
Sana.
So when it gets toxic, move out, nacheki.
Live.
But now try and make sure kwanza kama ni hao mother wana do well, instead of going to some ka apartment block, ama ukienda kwa hiyo apartment block, make sure kuna place watoi hucheza, ndio watoi waweze kuinteract, aweze kuget that male whatever, aweze kujidefend.
True. Ni ukweli manze. Ndaje tena kudifferentiate bana. Unajua Unajua kuna tu mtu yeye amegrow up tu around female, sa hata na ni boy, so hata ajui ku differentiate between male na female.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Je, amezoea tu that female vibe yani.
Yeah.
Yeah, ameizoea tu yani.
Alafu unajua tuko kwa hii society ya ujinga ile ya like ati I identify as a girl, we ni chali, jote ujinga jo, tunacheki.
Msee, hii society tunaishi, society ingine jo iko fucked up yani.
Mm. Mm.
Ay, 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 ay. Mimi naangalianga hivi nasema wa na bado hivyo ndo kani niko na ati sijui Balenciaga sijui wako kwa na ka scandal fulani.
Mm. Yeah. Nilichekio scandal, hata sijifuatilia, nasikia ni scandal ya pedophilia. Ni nini imehappen?
Manze, watu amebeba sijui madoli zimevalishwa hizo ma kinky stuff.
Yeah, oh.
Mtu ameibeba alafu vitu tena zimepangwa hapo chini.
Mm.
Ni vitu weird weird.
Kuzi nilichekio kulikuwa nayo scandal ya nini, sijaifuatilia.
Hadi waka take down hizo photos bana.
Yeah, si ndio Kim Kardashian akajam. Nilicheki hiyo. Kuzingine ile pia nimecheki ni ya kuna hii kampani ya tampons, lakini hii saa mi inaonyesha States kuna ujinga mob sana. But kuna hii kampani ya tampons ilikuwa imemake joke ati you're in her DMs but we are in her. Unacheki? So hao wengine wakiona vile liberals walisoma wako like this is used by girls from 12 years old, from watu wako like maybe as much as iko used na hiyo walikuwa na target the adults.
Jo.
Najua like it was just supposed to be an adult joke. Ilileta controversy. Wasa wako sijui cancel hiyo tampon company nini.
Siku hizi ni ngori.
Mpaka kuna mademo walikuwa comments wako like z jokes.
Manze jo, ni jokes bana.
Yeah.
Siku hizi mapuns jo, pun intended.
Yeah.
Lakini siku hizi jo unaweza sema kitu hata ukuwa huko.
Yeah.
Inakupatanga wrong side mbaya.
Ukuwe cancelled kabisa. Kama history ya Elon Musk. Wewe uko Twitter, uko Twitter kweli?
Mbaya sana.
Yeah.
Active.
Uko active Twitter. So story ya Elon unaionaje?
Mbaya. Hiyo ya kuchuja wasee ama.
Kurudisha wase wasome chujwa, amewarudisha.
Nilichekia wasee aliwachuja Larry ndio hata alifanya wasee warudishwe.
Yeah.
Juu nilikuwa naona Larry ndio alimention hiyo story kwa CNN.
Oh, unabonga juu ya story ya Ghana.
Hii si aliingia tu, after by Twitter akachuja wasee.
Yeah, oh, okay. Yeah. So kuna wase wa Ghana walichujwa, alafu akina Larry waka nini, so saizi wanabonga juu ya severance package, si ndio?
Wasee. Hiyo. Akaongelea.
At least wachoteweka kitu.
Oh. Oh.
But mi niko nakuuliza hii perspective ya vile anarudisha kina Trump, vile amekuwa kina nani Kanye West.
Oh. Well, mi nanibamba juu freedom of speech jo. Sa mbona enyewe bro, uko na tenje yako, wewe unadai kwa access account yako.
Yeah.
Sa mimi sikujui first of all.
Yeah.
Wewe umeexpress, umejiexpress.
Opinion yako.
Alafu mimi hapo sasa juu kile umesema sija agree nayo, nakuchuja because I have the power.
Yeah. Yeah, so
Si fresh. Mimi nanibamba jo vile anarudisha.
So nizataka kujua kama msee wa mtaani, like how much unajua about liberal and Republican politics, hii politics za states, nini unajua juu yao?
Well.
'Cause sisi I think time yetu, reason nakuuliza ni time yetu ilikuwaga simple kabisa, like there was very little to watch, but unajua time yenyu kuna so much to watch mpaka I feel like maybe kuna information haiwafikiagi because there's too much information.
Hiyo ni ukweli.
Yeah, so hizo story liberals na Republicans.
Mimi si mtu siasa bro.
'Cause hapo ndio story ya Elon Musk inakam.
Oh.
'Cause kuna liberals wale wana believe ukifanya one mistake you should be cancelled for life. Kuna Republicans wale wako you allowed to make a mistake, nacheki. But sasa liberals wana fight racism, Republicans mostly ni racist.
Ni racist.
So achiki, it's a very tricky balance ya like which side do you support. So kuna ile side moja niko like fuck liberals 'cause ya hii 1 2 3, lakini kuna ile side ingine like fuck Republicans 'cause unajua pia racism, I'm still black at the end of the day, unacheki. So sijui now after nisha kupatia that ka definition, unaona iko aje? 'Cause Republicans naona at least wanataka watu warudishwe Twitter, but liberals on the other side iko one mistake, fuck off.
Sasa unajua saa ngori, vile umeexplain ngori ni hiyo. Mi baadhi ya kuna mi kitu nachukia kama msee. Okay, kuna vitu naweza sema zikuumiza. Na kuna vitu naweza sema maybe hata sikuwa huko alafu wewe take at heart, unajua.
So hakuna vile mi warudishwe tu juu anyway, mtu kama Kanye ama mtu kama
Yeah. Alafu nini, 'cause pia kitu lazima ujiuliza, kuna kitu shai sema ile ingefanya kuwe cancelled, 'cause kuna hiyo aspect saizi wasana canceliwa juu ya bullshit, 'cause sijui ufuatilia bball,
kitu kidogo. Kiasi though.
kuna huu coach wa Celtics ule alikanyaga dem fulani kwa ofisi, alafu akakuwa suspended juu ya having an affair, and because the other one was a junior staff, lakini ilikuwa consensual, hakumrape haku, so akamsuspend for one year, acheki.
Nilicheki hiyo, nilicheki.
So nashindwa like, alafu najua according to liberals that's okay, he abused his power. So kuna ile aspect ya madem hawana power yoyote, ni machali tu wako na power, which ni bullshit, because inamaanisha tuna treat madem ni kama, unajua, ni kama they can't make a decision for themselves. 'Cause dem ajakama akasema ati umsali ni rape ama umsali ni force, ye yuko tu kalitubamba, but liberals hataki kujua, unacheki.
True.
So hiyo inamaanisha ye ni kiasi ni kama amekuwa cancelled. So swali ni, is that the world we'd want to live in?
No, honestly no, because sa tukiishi hivyo inamaanisha you have to mind what you do and what you say.
Yeah.
Unaona? Sasa inamaanisha hakutakuwa na hata freedom of speech.
Yeah.
Huko ndo mahali tutakuwa tunaenda. Hakuna freedom of speech, hakuna as in short, hakuna freedom. Najua juu ukifanya kitu hivi kidogo unakuwa cancelled because you went against
Yeah.
kitu yenye watu wamecome up nayo. Yani hiyo ni, unajua hiyo ni wasee tu walicome up akasema ati, ah, sasa since tuna to this direction, ukifanya hii kitu wewe unajitoa.
Yeah.
Na unapata hiyo kitu yenye hiyo rule wameiset hapo, hata like it's unnecessary.
Yeah.
Unapata juu ukiangalia hiyo situation, hii ni kitu yenye hawa watu wawili na sabigi
Yeah. Watu wa big walimake a decision.
walimake a decision. Okay, yes, walikuwa job, hatukatae walikuwa job, but that's on them.
Alafu kumekuwa pia na hii story ya na kuna mse alikuwa anasema kusaizi hata office romance iko demonized kabisa.
Mbaya hadi wa leo.
Ujai wako ofisi, sindio? But pia umewakwa studio. So according to the American liberal, haufai hata kukatia mtu yote around studio, especially after vile kakitu nono remix shatokea, yani so hey, Denzel, afu anze kukatia dem fulani, itakuwa ulitake advantage, you had more power.
Itakuwaga tu.
But sasa kuna msee comedian wa US anaitwa Bill Maher alikuwa anasema kuna watu wengi sana wale life yao yote ni kwa ofisi, unacheki. So msee work Monday to Friday full day, alafu saa tano maybe ana work half day. The only people ana interact now ni around ofisi.
True.
Anafaa kutoa love wapi?
Exactly.
Si ataipata hapo kwa ofisi?
Hapo tu kwa ofi, labda kuna ule mdema anakuwaga amembamba.
Yeah, unacheki,
Sasa simuongeleshe dini.
sindio? Like that's why unacheki kuna hiyo like liberals wana create hii world ile I make sense, like Republicans on the other side hawatupendi, nakuaga nigga nigga, uko like, hey, buda, just utulie jo.
I make sense. Jo,
So I think ni a very tricky balance.
ni tricky by the way. Hiyo ni ngori sana, ni ngori.
'Cause pia imenikumbusha story ya Kanye. Kanye alikuwa na trend on Thursday 'cause apparently alienda kwa station fulani, alafu akasema there were some good things about Hitler. Wewe unajua nini juu ya Hitler?
Mi najua alikuwa anafanya watu mbaya, alikuwa ruthless yani, unajua hiyo tu ndio, hiyo ndio kile ilifanya nijue huyu jamaa.
Yeah. 'Cause ule msee I think sijui ka alidedishaga 6 million Jews, I think alidedishaga hivo. Alafu hizi kuwadedisha ndo zilikuwa different, watu wajuagi. Like one of the ways of kudedisha wase ilikuwa gas. Hiyo I think ilikuwa place fulani inaitwa Auschwitz. So huko sasa walikuwa unapelekwa kwa ki gas chamber, mnadedishwa. Alafu kuna countries zingine, I think ilikuwa Greece. In Greece walikuwa na starve wase to death. Nasikia hiyo jo. Mnastaviwa, hazina hakuna chakula.
Buda ushaipigwa na njaa
Sa we try kumagine hiyo. Like alafu unajua ama Nazi soldiers wakitembea, watembea tu hapo tu na ka steak kake akikakula, lakini nyinyi mko njaa mpaka mdedi.
bana.
Alafu so mse kama huyo hata ukue unaweza sema there were some good things about him
Well, okay.
as much as there were, but can you actually say it? Unajua?
Nakupata.
I can't.
Yeah.
But Kanye alikuwa na reason zake. Though unajua tena every good thing as in every good lazima kuna ni kaa yin and yang, unajua lazima kukuwe na the positive side and the negative, lazima.
Yeah. Yeah. Yeah.
So well, mi siwezi defend such juu manzoni Hitler ni msee, hiyo ilikuwa huo ni mnyama, bro.
Yeah. Yeah.
But definitely alikuwa na some good sides of which
Which ni gani? Unacheki, that's what nasemaga, like ni kama hoja kuna raya zinakuwaga na good side, eh? Wewe usikie uende Kamiti alafu ulizwe, "Wewe ulifanya nini?" "Nilikuwa naua watu." Lakini unajua kama niliua mtu Sunday, niliua watu wawili, lakini unajua Friday nilisaidia mama mzee kupita barabara.
Enyewe nimekupata.
Sasa tunaanza kubonganyia nilisaidia mama mzee.
Nakupata, lakini kweli baadaye nini it all downs to ni side gani na out wengine pia, unajua.
Yeah. 'Cause at that rate pia inaweza kamtu kabuda fulani pia bado Kamiti kako, mi nilikuwa na najisi watoto, lakini kuna hii siku nilinajisi mzee.
Ah, hiyo hapana, hiyo hapana.
Saa juu najisi mzee, we ni mzuri, unacheki. So that's why nasema like yeah.
Kweli. Ah, true.
So Kanye as an 'cause
Kanye of late by this sijui nini imekuwa ikihappen, but I don't know. I can't say he's crazy because he obviously knows what he's doing, najua. But afu ni oh, by the mi nimegrow kujua Kanye ni mcontroversial.
Yeah.
Yeah, kuna data atamkaja aseme tu kitu hakuna kile mtadu, unajua. I mean, ni Kanye juu watu washamzoea hivyo.
Yeah.
Personally mi nishamzoea hivyo.
So kwanza kwa mseka wa generation yako, ni ngoma gani ya kwanza ya Kanye ilifanya either ukamrespect ama kuznasi unamrespect ama unampenda, una Kanye, we ni fan, we si fan?
Musically I respect him.
Yeah, are you a fan?
Yeah, I'm a fan, but not that much.
Ngoma kaa gani? Oh, not that much.
But I'm a fan. Juu kuna mangoma zake mu bump tu zinanibamba kama
So wewe, yeah. So wewe ni fan wa like wacha tuanze na majuu. Majuu ulikuwa fan wa nani? Ni maartisto gani walikuinfluence?
wa kitambo. Chris Brown. I grew up listening to that guy.
Yeah, oh. Yeah. Ukuwa nataka kuimba au unataka ku yeah, okay.
Kudance. Alikuwa mi by then mi nilikuwa napenda kudance mbaya sana.
Yeah.
Juu nilianza kudance nikiwa rema na yeye ndo alikuwa na influence most. Nilikuwa naangalia Chris Brown, MJ juu ya dancing. Alafu they just had, unajua hizo enzi jo kulikuwa tu na watu wako na sounds tu fit, sound inakubamba tu ukisikiza inakubamba.
Yeah.
But on the rap scene, acha tuende kwa the rap scene, nilikuwa ninasikiza more of watu kama Jay-Z, Eminem, na get.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa unajua unaingia high school ka taste kana change kidogo, unaingia kina Migos hapo.
Oh, okay.
Hiyo time sasa ndio akina Hannah Montana imeanza kushika, Fight Night.
Yeah.
Mi by the kama kuna story iliniuma ni kusikia Takeoff amededi manze, ilikuwa iliniuma honestly.
Yeah. Yeah, okay.
It felt like
Yeah. Ni mse unajua.
hadi sikuamini. So nimegrow nikisikiza like ile nikienda ikichange, but musikiza kina J. Cole sana. Actually, me, I just listen to a variety of artists.
Yeah.
I don't stick to one.
Yeah, 'cause pia mu feel from sauti yako kiasi, mu feel ni kama pia kuna a reggae influence, like ragga. Ragga uliwaisikiza ama mi tu ndio kwa mind yangu? Yeah, so ragga ulikuwa unasikiza nani?
Beenie Man.
Oh, yeah, 'cause that's the funny thing. Wonipatia vibe ya Beenie, na apart from Beenie wonipatia vibe ya msee fulani hata wewe na yeye mnaweza play each other in a movie, Bounty Killer.
Ah, Bounty Killer nimemsikia.
Sijui ka ushai get hiyo.
Bounty Killer nimemsikia.
Yeah. So na feel ni kama yeah, so uko na hiyo kaa Bounty. Yeah, so ulikuwa unasikiza hizo.
Mi nilikuwa napenda, as in nimegrow tu kupenda mziki. Though sikuwahi imagine ati one day nitaingia studio nido mziki.
Yeah. Lakini ka uligrow up na Grand Buddha kwa hao, niko sure kukuwa na ni ngoma gani kwa zinacheza kwa hao ya Grand Buddha?
Ah, unajua hiyo time tukishika ako kakeja, Nasikiza Ramogi sana.
Yeah.
Ramogi tu ilikuwa tu ni radio Ramogi.
Yeah. Yeah.
Sijui Karchung Jaluo, unajua.
Yeah.
So hiyo ndo kile mimi nilikuwa joni na doze na mkia.
Yenyewe unaichinja jo Ramogi.
Aba Karchung Jaluo bas ndio hiyo.
Karchunja Luo. Yeah.
Hiyo ndo kile by the way tulikuwa tunasikiza sana. So ni mangoma tu za kijaka zilikuwa kwa keja.
Oh, okay.
Sasa ile freedom nilipata after mother amemove. Kaenda kanunua ka TV hapo, ka JVC kadogo.
Yeah. So nilikuwa nataka tu go back to hapa kwa hii keja. So apart from Ramogi, hakuwa nasikiza vitu zake zingine ile time asikizi radio?
Zi.
Yeah.
Okay, unajua hii radio mostly ni shosha alikuwa na control.
Oh, okay. Yeah.
Juu okay, Gux hakuwa anashinda kwa keja hivyo sana.
Yeah.
Juu aende wera arudi mausiku magizani amechoka adishi ya dioro.
Yeah.
But saa shosh ndio ako kwa keja most of the time. Juu era zake ni zilikuwa alikuwa tu yani ana work na masaa zake, alikuwa mse. So apata akiwa kwa keja ni ka radio Ramogi hapo.
Yeah.
Tusikize radio Ramogi. Ikitoka hapo tumeingia hii, kulikuwa na hii station fulani ya kwaya ilikuwa inachezanga tu mangoma tu za kwaya.
Oh. Yes, sijui.
Ilikuwa ni family, sijui ni family ama nini.
Family FM ama Hope FM hizo.
Kitu kaa hiyo.
Oh, okay.
So ilikuwa gani Ramogi kwaya. Juu mimi nimegrow kwa famu ya Kikatho mbaya.
Yeah, oh, okay. Yeah,
So ilikuwa gani hapo tu.
'cause mi nasemaga music influence yangu inakuwaga like wide sana 'cause ya vile nili grow up, 'cause but sasa sisi time yetu si ni wase wa kitambo, so sisi tulikuwa wase tulizaliwa na tuka live life at some point hakukuwa na FM, ilikuwa tu ni AM peke yake. So tulianza na KBC, but apart from KBC, ma kina Buda walikuwaga na hizi wanazita san ma LP.
Bas.
So kulikuwaga na hiyo aspect. So ungepata wacha nianza na hizi masan. Hizi masan ungepata mostly ni TPOK whatever, unajua hizi. That's why like ingoma ya Khaligraph Mario ilinimaliza sana, 'cause ni take back to utoi, 'cause mi nimegrow up around hiyo Madilu, like unajua Franco. So kulikuwa na hiyo, alafu afterwards of course Kanda Bongoman, nini Aurlus Mabele, but still pia locally kulikuwa na hizo za nini, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Mazilizopendwa. Kwanza kuna ngoma nimefanya na hiyo vibe hiyo inakuja, hiyo ndio ya kuannounce now comeback, sitaiongelea sana.
Yeah. Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa, ni poa kugive homage to House of the Mushrooms. Hakuna matata, Kenya nchi nzuri, hakuna matata, unacheki.
Manze, them days.
Alafu hizi kitu ni mufind sad ni kulikuwa na a lot of like great Kenyan songs that I feel like just died, 'cause kama wewe yo unajua hata hiyo ngoma naimba, Kenya nchi nzuri hakuna unacheki.
Nimeisikia.
So kulikuwa na vitu kaa hizo. So mi nili grow up, so apart from hapo kulikuwa na like moja manko zangu alikuwaga Janjaga Janyasore, alikuwa mswagu, so automatically reggae.
Mbaya sana.
So kuna ungesikia Bob Marley, usikie Lucky Dube, yeah, alafu sasa ma threes can introduce to hip hop.
Kina Lucky Dube.
So mi like ikikam to taste in music, napenda lingala, napenda hip hop, napenda reggae, napenda rock, napenda yani like napenda vitu mob sana.
Bas. Kote kote. Hadi mi kwa, okay, mi siwezi sema ati I listen to a certain genre.
Yeah.
Manze pia mi hupenda, unajua mi kama artist siwezi jilimit. Sipendi kujilimit, hiyo ni kitu nilijiambia siwezi. Juu sounds ni mingi huku nje. Sasa nikisema na stick to only one sound, inakuwa hata kugrow na kumove ni ngumu.
Yeah, inakuwa
Una get? So unapata mi nasikiza kila kitu bro. Mimi juu nikiwa studio, mi I want to vibe to just anything. Niambie producer, manze buda, leo tufikishe ipande.
Yeah.
Unajua, aanze kucheza mavitu zake ama inabidi kwanza tuende tusikize hizo vitu ndio tuweze kurelate nazo.
Kwanza fanya niulize, hii ngoma ya nani ishatokea ama bado ijatokea? Nakumbuka kwa Instagram niliona ilikuwa inakaa ina sound dope sana, Wasiwasi, Vince on the Beat na King Kaka. Ishatokea?
Ndio sijaisikia bado.
Wewe hujaisikia? Kuna kavideo alikuwa amepost kwa Instagram ya hiyo vibe jo. Alafu Vince jo, sijasahau jo, najua Vince tunafaa kuwa tushaka naye chini hapa jo. Kuna watu wengi hata wewe lazima ni apologize kwako. Kuna ile time su Tunaplanigi session alafu hai happen this naitangwa life happens, vitu mob zina happen hapa na pale.
Ah, inakubalika sometimes jo.
Yeah.
But jo finally nimefika bana, muji vile na feel fiti bana.
So
It's been a minute. Nilikuwa na look forward to it bana.
yeah. Pia si nashukuru musemaga ma artist wale na admire mutaka sana kukaa chini nao. Alafu saa hiyo kitu lazima nikuulize, the first time niliwaibonga juu yako kwa hii podcast, nilikuwa nabonga juu ya sauti yako nikisema vile na feel nikawa wewe ni msee unaweza tumika kwa ma ads. Sijui kama ni kitu ushaitry hata ku, 'cause funny enough mi nishawa kwa the radio industry, but ukiniuliza how someone is supposed to go around this, hata sijui. Kusijui hata wase utoaga watu wapi, 'cause mu katika sana nikisikiza ad alafu nisikie mlami amesema sentence ya Kiswa waga inanika yani niko like tafuta mtu local atu.
Unachoka. Mtu anaitoa.
Yeah.
Well, ni kitu nimefikiria. Actually kile ilifanya nianze kufikiria ni after neno umeimention. Ndo nikaanza kuifikiria, but sasa unajua manze tena kupata hizo opportunities huku nje bana ni ngumu juu kuna watu tena wala kuna watu wa kukanyagilia huko chini.
Najua hii country. Yeah.
Before ufike hapo anakanyaga yani.
But maybe another thing unaweza do, I don't know, majezi vitu ni kurisk tu, you never know if it would work, would be to nishonaga wase wale uchukuaga ad alafu wao wenyewe wanaivoice kivyao, so the same words, the same what wanaivoice, and then you just post it on the internet, post it on reels, post it on what, you never know, inaweza turn into something else.
Like forward. Kweli. True.
'Cause nanikumbusha kuna mse fulani hutumika, mse black huitwa Red something, alidiscoveriwa kwa train. So anakuaga pia na sauti distinct kabisa. So anasema alikuwa kwa the London Underground, alafu anaishia sijui wapi, so akana the next stop is blah, blah, blah. Alafu yeye mse akasikia iko like nini jo, ati vile train ilistop, huu mse akashuka akakimbia akaenda akamwambia niaje, chukua hii ni namba yangu, I'm going, alimwambia tu live like I'm going to make you famous, I'm going to make you rich. Huyu mse akachukua, kwenda huko.
Wow.
Afterwards ndio mse akamkujia, huyu mse aitwagwa nani, kuna mse wa Brito alikuwa mse fulani wa black, ni mse black, ushasikia I think kwa movies mob yeye ndio the most common voice, coming soon. Oh, kuna mseka huyo sijui anaitagwa nani, alidiscoveriwa nini. So mi naweza sema kwa hii era tunaishi, just try.